Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Baada ya ukimya wa muda mrefu kwenye mitandao ya kijamii takriban siku 323, hatimaye mrembo kutoka kiwanda cha filamu nchini Elizabeth Michael almaarufu kama Lulu amepost kwa mara ya kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tunafahamu kwamba mwanadada huyu alipitiwa na mambo mengi hata kuweza kufikishwa gerezani, lakini kwa mara ya kwanza kabisa kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuwa huru amepost posti moja ya kumtakia heri mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Majizo katika siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake, akimuwish kuwa na mafanikio mema, lakini pia ni mwanaume ambaye amemuonesha mapenzi ya kweli, na hivyo Lulu pia amemshukuru sana sana, kwani amepitia kipindi kigumu ambacho huenda Majizo angebadilika na kuwa mtu mwingine kabisa. Kupitia Instagram page yake alipost picha mbili ambazo alikuwa ameziweka katika Instagram, lakini akaandika caption inayohusu picha hiyo, akaandika hivi: lover, best friend, business partner, ride, light or die, and a shoulder to always cry on. Yani akimaanisha kwamba mpenzi, rafiki, pia ni mtu anayeshirikiana katika biashara, kuishi ama kufa, lakini pia atalia siku zote endapo jamaa atakuwa hayupo. Asante kwa kunionyesha maana halisi ya upendo wa agape kiungu, kwenye mabano, alafu akaweka emoji za kupakopa zikiwa tatu, alafu akaandika tena baraka zikufuate siku zote za maisha yako. Happy birthday Baba G, I love you. Majizo, Majizo, uswege madara. Alafu akaja ka comment pale chini akaandika happy birthday Majay. Hivyo ndivyo mwanadada Lulu alivyotoka na kuwa huru kupitia mitandao ya kijamii, kwani huenda sheria zilikuwa hazimruhusu yeye kupost chochote mpaka kufikia tarehe fulani, na hichi kinachoendelea hivi sasa, huenda mwanadada huyu atakuwa active kupitia mitandao yake ya kijamii, kwani akaunti yake imeanza kuwa active na post ya kwanza amempost Bwana Majizo na kumshukuru hasa kumtakia heri ya mafanikio, lakini pia na aina ya upendo aliyomuonesha kutokana na matatizo aliyokuwa ameyapata. I go by the name of Chapa 95 na hii ni Hot Chamber TV, na kusi usiache ku like, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe, kisha kuwasha notification bell kwa ajili kwa kwanza kupata habari na matukio yote yanaendelea kutrend jijini. I promise sita kuangusha. I sign out. Take care.
Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.